The word of God is truth. The word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Oh yeah, receive it and let it guard your heart. Speak it and do it, and it will turn your life around. With the Rhapsody with Helen, ignite your life today. Rhapsody with Helen, ignite your life today.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumatatu ya tarehe 15 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Ninakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema wewe ni kipenzi cha Mungu. Wewe ni kipenzi cha Mungu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kitabu cha Zaburi sura ya 149 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana awaridhia au anawafurahia watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, mtunza Zaburi katika mstari wa ufunguzi anafunua kweli ya kina inayopita maneno ya kawaida ya kidini. Ni ufunuo unaozungumza kiini hasa cha uhusiano wetu na Mungu. Angalia kwamba haisemi kwa maana Bwana huridhia uzuri wa mbingu au malaika zake watakatifu. Hapana, inasema kwa kuwa Bwana awaridhia, anawafurahia watu wake. Hii ni Zaburi 149 mstari wa 4. Ina maana Mungu anakufurahia wewe, anakupenda. Tulia kwa muda na utafakari maneno hayo. Hii haihusu tu kwamba Mungu anatupenda, ingawa kweli hiyo ni ya pekee mno. Hiki ni kitu cha kibinafsi zaidi, cha ndani zaidi. Mungu anakufurahia wewe. Wow. Mtu anaweza kufikiria, Mchungaji Chris anawezaje kunifurahia? Nilivuta sigara jana usiku. Nilisema uongo wiki iliyopita. Bila kujali umefanya nini, Biblia inatuambia kwamba Bwana anapendezwa na watu wake, na hiyo inakujumuisha wewe. Mchungaji anaendelea kwa kusema, sasa kwa vile unajua jinsi anavyokupenda na kukufurahia, ishi kwa usahihi na fanya mambo yanayompendeza. Ndio maana alikupa asili yake ya haki ili bila kutaabika uweze kuishi maisha ya haki. Mara kwa mara tafakari kuhusu undani wa asili njema ya Mungu kukupendelea na kukufurahia. Tafakari hilo kwa kina. Itabadilisha mtazamo wako juu ya maisha. Utajiona tofauti kila nyanja ya maisha yako, kazi yako, mahusiano, matamanio yako yatachukua maana mpya. Wow. Mchungaji anaendelea kwa kusema, sasa ikiwa Mungu anakupenda, lazima inamaanisha anajali kuhusu mahali ulipo, unachofanya, mahali unapoishi na kufanya kazi, marafiki zako ni nani, kila kitu kukuhusu. Je, Unaweza kuona kwa nini anakuambia katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 25, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema hataki ufadhaike kuhusu jambo lolote, kwa sababu wewe ni mpendwa wake na anajua jinsi ya kutunza walio wake. Badala ya kuwa na wasiwasi juu ya kitu chochote, anasema nitwikeni fadhaa zenu, kwa maana mimi ninawajali ninyi. Hii ni Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Tazama jinsi anavyofurahishwa na wewe kipenzi chake. Mungu asifiwe. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa asili yako ya fadhili na upendo kwangu. Asante kwa kunifanya kuwa kipenzi chako. Nimependelewa kiungu kila mahali ninapoenda, kwa sababu umeyapamba maisha yangu kwa neema yako na kunikumbatia kwa fadhili zako. Ninakushukuru Bwana kwa upendo wako binafsi kwangu. Amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na utenzi huu au Rhapsody hii ya uhakika. Hivyo ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba sala hii kwa sauti sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Sefania sura ya 3 mstari wa 17, Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 na Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 2. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996.